Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, mradi huu kama mnavyojua unajengwa na serikali kwa kutumia gharama ya shilingi milioni 238, na tayari sasa hivi mradi huu umefikia karibuni asilimia 95. Tumeambiwa na watendaji pale, itapofika mwisho wa mwezi unayokuja mradi huu utakuwa umekamilika kwa asilimia 100. Ninaamini baadhi ya watu sasa wameshafungiwa maji majumbani kwao na wengine wanapata maji kwenye kioski. Kweli si kweli jamani? Lakini kazi kubwa ama maelekezo ninayotoa, wale waliofungiwa maji majumbani lazima mulipe bili za maji, kwa sababu kama hamkulipa bili za maji tutashindwa kuhudumia mradi ule. Na wale ambao wanachukua maji kupitia kwa vioski lazima muhakikishe kwamba munalipa bili za maji. Kama ndoo naambiwa shilingi 30 kwa ndoo moja lazima mulipe, kwa sababu msipolipa mtashindwa kuendesha mradi huo. Lakini ninavyopata taarifa na ninavyofahamu, wananchi wa wilaya Tanganyika ni wastaarabu na hawana shida kulipa maji. Wanalotaka wao maji yatoke masaa 24 siku 7 kwa wiki. Kweli si kweli jamani? Kweli si kweli? Ndugu zangu, naamini huu mradi wa maji utamalizika kwa wakati na nyote hapa mtafurahika, mtapata huduma ya maji. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwanza kufanya shughuli moja muhimu ya kuzindua zahanati yetu. Kazi hiyo nimeifanya na nimepata fursa ya kuitembelea zahanati, zahanati nzuri na zahanati ya kisasa. Zahanati hii ambayo imejengwa kwa takriban shilingi milioni 301. Hongereni sana. Ni jambo ambalo la kujivunia, na mimi nimekuja hapa kuwapongeza kwa sababu zahanati hii imejengwa kwa kutumia pesa mlizopata kwenye carbon credit. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Miaka mitatu nyuma ilikuwa hamujui nini maana ya carbon credit. Leo mumeweza kuvuna fedha hizo na zahanati ya kisasa imejengwa. Ninawapongeza sana ndugu zangu. Pesa mmepata, lakini mumezitumia vizuri na zahanati inaonekana. Na viongozi wenu waliofanya kazi hiyo ya kusimamia mpaka leo tukapata zahanati hii, ninawapongeza sana, kwa sababu unaweza kuwa na hela lakini ukashindwa kuzitumia vizuri. Hapa mtu yoyote atakayekuja, kazi ya pesa inaonekana wazi wazi. Hongereni sana ndugu zangu. Kama alivyosema mheshimiwa mbunge, zamani ilikuwa mnatoka hapa mnatembea kilomita 10 kufata huduma hii. Leo huduma hii ya afya inapatikana kwenye zahanati hili. Hili ni jambo kubwa na la kujipongeza sote, sisi sote. Mheshimiwa Rais tunampongeza sana. Nani kama Mheshimiwa Rais? Nani kama Mheshimiwa Rais? Ametuwekea mazingira mazuri, tunasimamia vizuri mazingira na matokeo yake tumeona matokeo chanya haya ya kujenga kituo hichi cha zahanati. Ndugu zangu, mimi nasema wilaya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.